Mtazamaji wa Lokoma TV, kipute kimemalizika mtani Young Africans kushinda goli 1-0. Na hapa tupo na Nazareth Upete kutoka TBC. Nazareth Upete, Young Africans 1 Simba 0.
Ya, ni matokeo ya ambayo huwezi kusema uliyatarajia kwa sababu hii ni dabi, lakini ni matokeo ambayo yametokana na Young Africans kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya, ama Young Africans kuonesha performance ambayo wameionyesha na wamedeserve kuweza kushinda mchezo ile.
Watu wengi walitegemea mechi ya leo itazalisha mabao mengi. Pengine kipi ambacho kilifanya mechi ikamalizika kwa ushindi kiduchu?
Nafikiri utofauti mkubwa ulikuwa ni matumizi ya nafasi, kwa sababu kama unaweza kutengeneza nafasi 3 mpaka 4 na usizitumie kwa ufanisi unaotakikana, absolute maana kunatengeneza ugumu wa kuweza kupata hayo mabao mengi. Lakini kama utatumia nafasi nyingi as the match unavyotengeneza, kwa upande wa Simba hawakuwa wanatengeneza nafasi nyingi, wamecheza vizuri sana, wamemiliki sana mpira, lakini unapofika kwenye final third unafanya nini? Nafikiri kulikuwa na changamoto. Nafasi imekuja at least kwenye kipindi cha pili kuanzia dakika 80 ndio wametengeneza nafasi mbili nzuri, lakini kinyume na hapo nafasi zao nyingi zilikuwa ni 50 kwa 50 ambazo huwezi kulaumu ma striker kwamba wamekosa.
Kwa namna ambavyo waliingia kocha Miguel Gamondi pamoja na Fadlu Davids, ni makocha ambao wametumia free flowing attacking football ambako wanatoka nyuma taratibu, wakifika katika final third huwa wanaongeza kasi. Pengine style hii ya uchezaji inahitaji wachezaji wa aina gani? Maana kuna muda kama kuna timu imekata pumzi.
Inahitaji wachezaji ambao cardiac respiratory endurance yao ni ya kutosha, yaani sio mchezaji ambaye anacheza dakika 10 afu tayari anajishika magoti. Inahitaji mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kustahimili dakika zote 90. Inahitaji wachezaji ambao wana kifua cha kwenda kwa dakika zote 90. Kwa hiyo kwake kila mwalimu game plan aliyoingia nayo iliweza kumlipa kwa namna ambavyo alihitaji na iliweza kuweka kwa kile ambacho alikuwa anakitaraji. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye atatoka akisema timu yangu ni mbaya hivyo. Walimu wote watakuwa proud na kile ambacho wachezaji wao waliwaonesha na kile ambacho wachezaji walijaribu kukitoa kwa asilimia zao.
Brilliant performance kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Yes, kabisa amekuwa na mechi bora. Nafikiri ukiachana na maamuzi mengi ambayo anaweza kawa yanazungumzwa zaidi, lakini Pacome alikuwa kwenye kiwango bora kwenye mechi ya leo, na sio tu leo, amekuwa na mwendelezo huo, dribbling yake, namna ambavyo anautunza mpira, namna anavyowasaidia wenzake kucheza, it was so superb, na nafikiri imekuwa ni bahati nzuri kwake.
Na mmoja kati ya mchezaji ambaye kwa upande wa Simba ameonekana akiwa vizuri sana ni Deborah Mavambo Fernandez. Mchezaji ambaye ameonekana akiwa na utulivu na akipiga pasi ambazo zina uhakika. Pengine kwa wachezaji wake Deborah Fernandez, unamtabiria nini katika kikosi cha Simba Sports?
Tunapaswa kujipa muda kwa sababu ni mechi yake ya pili na leo hajamaliza 90, mechi iliyopita pia hajacheza 90. So kuna muda wa kujijenga, lakini natural anafahamika kama ni mchezaji mwenye talanta kubwa. Kinachosalia ni mwendelezo tu kutoka mechi hii mpaka mechi nyingine ama mechi zijazo, na baada ya hapo tutakuwa na right judgment ya kuweza kumjaji.
Ya, leo Young Africans amekwenda finali, anaenda kukutana dhidi ya Azam FC ambaye yeye amemfunga Coastal Union. Pengine hatujawatazama Azam bado, ila Young Africans tumewaona. Unatoa promise gani kuelekea mchezo huo kwa hiki ambacho amekionyesha Young Africans leo?
Nikitabiri nitakuwa mganga, lakini kama nitasema ukweli, nafikiri mwenye uwezo atashinda. Tusubiri na tuone nani ambaye atakuja, lakini Azam ni wazuri, Young Africans ni wazuri, na always huwa hahitaji akili kubwa kujua kwamba Azam na Yanga huwa ni mechi bora. Yaani usiwe tu na akili ndio utasema huwa inakuwa ni mechi ya kawaida, otherwise ni mechi bora sana.
Bwana Upete, nikushukuru sana.
Shukrani pia.